Dada mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Swaumu.
Swaumu. Naona umekaa na marafiki zako hapa, ni kwenu au umekuja kupiga story?
Tumekuja kupiga stori kijiweni.
Ah, umbea ni sehemu yako mjini.
Umbea ndo unatakiwa.
Achante chana. Dada, nikuulize swali.
Asante na wewe. Uliza kaka.
Hivi mtu akikwambia unadanga sana wewe, anamaanisha nini?
Si unafanya umalaya sana?
We.
Unaona kudanga kwa hamna mdangaji hapa.
Kwani kudanga ni umalaya?
Sasa tu utadanganya utauanza kwa nalala au unakesha?
Ah. Mtazamaji wa Mafoto Media, usikubali mtu akwambie wewe ni mdangaji. Sikia dada yetu anakuambia kwamba kudanga maana yake ni umalaya. Na mtu akikwambia dada, wewe mbona mashauzi sana? Hivi mashauzi yanamaanisha nini?
Kulinga.
Mtazamaji wa Mafoto Media, bado nipo kwenye mitaa ya Msasani na hapa naongea na dada Swaumu, na hawa ni wale ambao wanapenda kudamshi kwenye baadhi ya mambo lakini wananikimbia nikiwa niko na kamera yangu.
Naitwa Aziza.
Aziza. Aziza, hivi mtu akikwambia Aziza mcharuko, maana yake nini?
Inategemea sana mtu anavyokuona.
Kivipi yani mtu anapokuona na kuonaje? Kakuona we mcharuko mpaka asema mcharuko. Kwani mcharuko maana yake nini?
Unavyojiweka labda ukienda kwenye shughuli mara hivi, yaani inaonekana labda mrahisi rahisi hivi mara hivi, yani unakuwa huogopi watu. Mchumba kakuita hivi unaenda, mtu mkaka kakuita, kwa mtu labda ndo anakuona mcharuko.
Kwani kudanga inakuwa ina maana gani?
Kudanga ni maisha mtu aliojiwekea.
Yepi?
Kudanga nayo kazi.
Wow.
Kipato kinamuingizia mtu hela.
Kudanga. Sasa tuweke wazi hapa Mafoto Media nao watu wanaoitazama wapate faida. Sasa kudanga ni kazi. Hii kazi inafanyika fanyika vipi mpaka inaitwa kudanga?
Inategemea sana unavyojibrand.
Kwani kudanga na kujiblandi inakuwaje? Hebu.
Kudanga si lazima uwe na stock, lazima ujiweke vizuri. Sababu bila kujiweka vizuri utapata madanga.
Wow. Sasa hapa ndo napataka kujua. Kwani madanga ukijiweka vizuri madanga yanakuwa yakoje? Madanga ni nini yani?
Mabwana.
Oe. Kumbe madanga ni mabwana. Kwa hiyo ukiambiwa unadanga sana manake, yani ukiambiwa unadanga sana manake
Mabwana wengi.
Aziza. Mtazamaji wangu wa Mafoto Media, kama hujui nini maana ya kudanga, Aziza ametufaidisha. Yaani ukidanga maana yake una mabwana wengi. Hapa niko kwenye maeneo fulani via Msasani na hapa niko na dada Aziza tunapiga story. Dada Aziza, naomba sana nikuulize. Wewe unadanga?
Sidangi.
Haudangi? Wewe mcharuko?
Kiasi.
We, hapa ndo nataka kujua. Dada Aziza, wewe ni mcharuko kiasi? Hebu niambie kiasi gani? Yaani ni vitu unafanya fanyaje mpaka unakuwa mcharuko kiasi?
Inategemea sasa kucheka, yaani kwa mchangamfu, sometime ukienda kwenye shughuli kujichetua chetua.
Chamba, mgie maiki mtoto achambe.
Mpe kwanza mtoto.
Mpe maiki mtoto achambe, anajua kuchamba.
Hapa anaongea semi.
Chukua maiki uchambe.
Anajinyea dada huyo.
Kama mchambaji chukua maiki uchambe.
Antifeti wa ukae.
Anti Feti wa ukae. Hivi mtu anapokuambia yule Feti naye yule shangazi yule, anakuwa anamaanisha nini? Sio shangazi, yani shangazi.
Shanga.
Shangazi.
Shanga na shanga.
We. Anti Feti, bado naendelea kudili na wewe.
Be.
Nini maana ya kudanga?
Kudanga kudanga kutafuta mabwana. Tafuta pesa mjini ndio maana kudanga.
Anti Feti. Unadanga wewe?
Asidangi mimi.
Haki ya Mungu.
Ila nadanga na supu.
Jamani.
Dangi na mabwana ila nadanga na supu.
Unadanga na supu. Anti Feti wewe ni mjasiriamali.
Yes.
Achante. Anti Feti, mbona unaonekana kama vile unajishongondoa?
Be.
Nini maana ya kujishongondoa? Unajua wewe?
Najua.
Unajua? Sasa wewe unajishongondoa.
Ndio.
Unajua kama unajishongondoa?
Najishongondoa haswa.
Hebu waambie watazamaji wa Mafoto Media nini maana halisi ya kujishongondoa?
Kujishongondoa kwanza, kujiamini la kwanza. Upo? Alafu kama unajikubali ndio maana kujishongondoa.
Ah.
Kama hujikubali huwezi kujishongondoa, kujishaua ndio kujishongondoa kwenyewe.
Swali langu la mwisho. Unapokwenda kwenye shughuli uswahilini popote pale, wewe huwaga unapenda kuvaa mavazi ya aina gani?
Inategemea na shule yenyewe aliko.
Uswahilini.
Uswahili kama nimevaa kijola, shughuli ya kijola tumevaa vijola.
Kwa hiyo umetoka kwenye shughuli?
Ndio.
Acha bwana we.
Sasa leo si Ijumaa.
Leo Jumaa ngapi? Ijumaa. Mtazamaji wa Mafoto Media, kila Ijumaa wa dada wa mjini na huku ni Uswazi, wao wanavaa sare sare na wanadamshi kweli kweli.